Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana Ostaz Juma na Musoma, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita alitangaza jinsi gani ambavyo anavyomkubali bibie Zuhura, au vipi bwana? Sasa this time around ni kwamba amerudi tena. Kila anapoona kwamba kuna ugomvi au kuna sintofahamu, kuna fukuto katika mahusiano ya bibie Zuhura na Diamond, basi moja kwa moja Ostaz Juma naye pia anakuja na la kwake. Sasa this time around tumeona kwamba kumekuwepo na hii mvutano kati ya Rita na ZUCHU kisa Diamond. Sasa Ostaz Juma tena amekuja na hii point akiwa ameshika vibunda viwili vya dola za Kimarekani, dola 100 100 hizi, alafu akawa anazungumza kwamba yeye ana uwezo wa kumhudumia bibie ZUCHU kwa muda wote ambao ataishi pamoja mpaka atakapofariki, na yeye hata kama kazi zake za kimuziki atakuwa anamsupport bila kumwekea makato yeyote yale. Kwa hiyo anachotaka yeye ni kwamba anamshawishi atoke huko alipo, aende kwake. Mambo hayo. Msikilize hapa Ostaz Juma.
Uwezo wa kukulea wewe na kukujengea chochote na kukufanyia chochote unachotaka. Acha anayekuchezea. Huyu anayekuchezea bado anakata asilimia kwako kutokana na hizo pesa unazoziingiza. Mimi ukija kwangu nitakusimamia mziki wako na sitahitaji hata shilingi nikukate. Bado nitatoa pesa zangu kukupa wewe. Toka huko njoo huku kwangu. Toka njoo uone.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Ostaz Juma na Musoma. Lakini ukiachana na hivyo pia vile vile akuishia hapo. Ostaz Juma ameonyesha msisitizo kwamba siku ya harusi yake kama bibi akikubali, basi watu watabeba biriani, watakula pilau kwa makoleo, yani watajipakulia mapilau kwenye makoleo. Bwana, kama kuna video fulani hivi imesambaa sana huko mtandaoni ikiwa inaonyesha Waarabu wakiwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo Ostaz Juma ametolea mfano kwamba hivyo ndivyo itakavyokuwa katika siku ya harusi yake iwapo kama binti atakubali.
Hivi ndivyo watu watakavyopakua biriani na pilau kwenye harusi yetu mimi na Chukiranga Zanzibar. Chakula kitapakuliwa kwa chepe. Zanzibar, chakula kitapakuliwa kwa chepe. Na naahidi insha Allah Dynamo atakuja kuperform kwenye harusi yetu. Dynamo ataperform kwa gharama yoyote ile nitatoa insha Allah. Chukiranga harusi yake itakuwa ni ya kihistoria.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako, unahisi kwamba Ostaz Juma yuko serious au la? Weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.